Operesheni ya kuteketeza moto nyumba na kubomoa makazi ya wananchi inahusisha idara ya wanyamapori, halmashauri ya wilaya Geita na jeshi la polisi chini ya udhamini wa kampuni ya uchimbaji madini ya Geita Gold Mine ambayo imetoa msaada wa shilingi milioni 22 kwa ajili ya kuendesha operesheni ya kuwaondoa wananchi kwenye maeneo ya misitu ya hifadhi ya Geita, ambapo kanisa na kituo cha mafuta vitabomolewa bila kujali kuwa ni huduma muhimu kwa jamii. Akizungumza na ITV, afisa misitu kikosi cha doria kanda ya Ziwa Bwana Samson Kaijunga na afisa misitu wa wilaya Geita Bwana Kasika Gamba Kasika wamesema
Changamoto tulizokutana nazo, tumekuta watu wamejenga majumba makubwa, tumekuta makanisa, watu wanachoma mikaa, wanapasua mbao, mifugo. Kwa hiyo vitu vyote hivi vimetutia uchungu na kuona kwamba lazima tufanye kwa kila ile hali inayostahili tuweze kuwaondoa. Hatutegemei kurudi nyuma kwa swala hili. Sheria wanaielewa, lakini wanafanya kujaribu tu kuona kwamba tutafanya nini, lakini na imani kwamba serikali itatusaidia katika fedha tuweze kukamilisha hili zoezi.
Mikakati yetu ni pamoja na kuwa na doria endelevu ili kuhakikisha wale watu hawarudi, kwani katika operesheni hii tumebaini kwamba yapo makanisa yamejengwa ndani ya hifadhi. Sasa ukifikiria kanisa ambalo liko pale kuwahubiri wananchi imani za kidini, linawaacha lijengwe ndani ya nini ya msitu wa hifadhi, mimi nadhani ni dalili tosha kwamba wanadamu wameanza kukosa maadili.
Kufuatia hali hiyo, baadhi ya wananchi wamelalamikia zoezi hilo na kuiomba serikali kuu kuingilia kati mgogoro ambao umesababisha hasara kubwa na kuwarudisha nyuma kimaendeleo.
Sisi sio wazazi wetu sio wajinga wakuja kuweza kuishi hapa na kuvamia. Baada ya miaka kama 20 na kitu ndio mtu anaambiwa kwamba tunaanza kutoka na mtu anakuja kuchoma nyumba na bila kuleta taarifa. Angalau basi wangefikisha taarifa hata mtu aweze kujiandaa. Sasa hivi kama hao watoto kweli ataenda na hizi familia kwa unavyoziona.
Kwa upande wake, mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God linalosadikiwa limejengwa ndani ya hifadhi, Mchungaji Zakaria Sengese ameelezea masikitiko yake na jinsi wananchi walivyonusurika kujinyonga baada ya nyumba zao kuteketezwa kwa moto.
Mimi tangu tumeanza kujenga hii nyumba, serikali kama serikali ilikuwa wapi kufika itupe taarifa? Lakini cha kushangaza hatujapata taarifa yoyote, tunaambiwa kwamba humu umejenga ndani ya hifadhi ya msitu.
Mtazamaji, kama ulivyojionea, ndani ya msitu kuna makazi ya watu wanaendelea kukiuka sheria. Je, nini kifanyike kuwaondoa wananchi hawa au kuwaacha waendelee kuharibu mazingira? Nikiripoti kutoka wilayani Geita, Cosmas Makongo wa ITV.